Sasa nikusomea maandiko kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6:14. Maandiko yanasema hivi: Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoa Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Nianzie kwanza hapa, tutaendelea hapa. Mungu anasema enenda. Aha. Bwana akatazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoa Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Ndugu zangu, iko hivi, wakati ambapo ukishaona kuna mazingira ambayo wewe unatakiwa uweze kuyashughulikia, Mungu anakutaka uinue imani kwanza, alafu kupitia uwezo huo huo ambao Mungu amekupa, anataka uinuke, anataka uamini, anataka ufanye, anataka uende. Kushinda lazima utashinda. Mungu hataki ujiangalie muonekano wako, hataki uangalie umri wako, hataki uangalie umetokea katika historia gani, hataki uangalie umefanya dhambi kiasi gani. Mungu anakutaka uamini. Mungu anakutaka uamini, alafu kupitia uwezo wako huo huo Mungu akutendee, Mungu akufanikishe, Mungu akuongoze, Mungu akushindie. Angalia, akasema, je, si mimi niliyekutuma? Inaendelea kusema hivi, akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midian kama mtu mmoja. Hicho ni kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 na mstari wa 14. Angalia, Bwana akasema, nenda, mimi niko pamoja nawe, nawe utawapiga wa Midian kama mtu